Tumeufanya kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kucheza ligi kuu. Tunafufua vipaji vya vijana ili waweze kucheza vizuri. Tunawaandaa vijana kwa ajili ya ajira yao ya baadaye. Tunaomba mtegemee matokeo mazuri kwenda kupanda daraja, kwenda kucheza ligi kuu.
Kwa majina naitwa Charles Kazungu Mabeyo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Geita. Tunao vijana wengi. Bila ligi hii hawawezi wakaonekana. Zipo ligi nyingi ambazo ni ndogo ndogo, lakini ligi hii ndio inatoa taswira ya mchezaji kuonekana na kwenda daraja lingine. Nyakagwe FC ni maandalizi, kila kitu ni maandalizi. Ukikumbuka ligi hii mwaka jana Nyakagwe FC ilifika fainali. Kwenye kombe la Azam ilikwenda kutolewa hatua ya pili. Kwa hiyo ni maandalizi, timu tunaiandaa mapema, vijana wanakaa kambini, ndio mafanikio ya kufika leo hapa walipo. Wananyakagwe tunapenda mpira, tunapenda soka. Malengo yetu kama viongozi tunaotoka kanda ile ni kuona vijana wanatoka kwenye ligi ya tatu wanakwenda ligi ya pili ya kitaifa na hatimaye ligi ya kwanza na Premier League. Ndio matarajio yetu. Tunawaandaa vijana hawa ili waweze kufikia malengo ambayo kila mtu ana malengo yake. Vijana hawa wana malengo ya kufika mbali.
Kwa majina naitwa Selemani Jumanne, ndiye kocha wa Nyakagwe FC. Mechi ilikuwa ni ngumu sana, ndio maana ya fainali. Fainali ina mambo mengi sana, hatujui mpinzani alikuwa amejipangeje, ila tunamshukuru Mungu. Mechi imekuwa upande wetu, tumeweza kushinda, japokuwa tumetengeneza nafasi nyingi sana, hazikuwa na wakati kwetu, hatukuwa na bahati nzuri tu, ila tunashukuru kwenye penalty tumetoka mawina. Matarajio yetu sisi ni kwenda kanda na kupanda ligi daraja la pili, na ndio dhamira yetu ambayo tumejiwekea, na tunamshukuru Mungu, viongozi wetu, tunamshukuru diwani wetu, tunamshukuru kiongozi wetu Mapung'o, wamekuwa watu ambao wanatushika mkono, mwenyekiti wetu Ramadhani Kaburu na wadau wengi sana, kina Ema, kina nani, siwezi kuwataja wote, ni wengi sana, wamehakikisha tunahakikisha tunapanda daraja la pili, naamini tutaweza kufanikiwa.
Kwa jina naitwa Masanja Kazungu. Nimeona mchezo umekuwa vizuri, umeanza vizuri mpaka dakika ya mwisho. Tukaenda kwenye matuta, tulifungana mwanzoni magoli 1-1, tukaenda kwenye penalty.